Vijana wanasema we ni mzee wao kwa upande wa Simba. Yanga wanaomba kujenga pale Jangwani. Nafikiri kuna madhara wakijenga pale.
Kwa madhara, hakuna madhara makubwa ila faida. Mimi nafikiri hakutakuwa na faida iliyotosheleza kama ingekuwa kule Kigamboni walipokuwa na eneo kubwa. Hapa Jangwani ni sehemu ndogo mno. Sasa hivi viwanja vya wenzetu si viwanja vya kuchezea mpira tu, bali hata biashara zingine zinafanyika. Sasa kukiwa na space kubwa ya kutosha kama ile Kigamboni, nafikiri nafaa zaidi.
Pengine wanaona kule ni nje ya mji, kwa nini wasikae mjini?
Hapana, leo Kigamboni sio nje ya mji. Zamani hapa wakati Azam wananunua kule Chamazi tulikuwa porini, lakini leo tunashangaa Yanga na Simba wanaenda kucheza mechi zao pale mjini, takuwa Kigamboni hapa. Mimi nafikiri Kigamboni ilikuwa sahihi zaidi kuliko hapa Jangwani.
Mimi naitwa Mzee Kasiri, ni mwanachama mdau wa klabu ya Dar Young Africa.
Tangu
Mwaka gani? Ha?
Tangu mwaka gani?
La. Miaka nyuma sana alipofungwa Simba Sunderland goli 5-0 chini ya uongozi wa kina Kondo Kipwata.
Sio mchezo.
Sasa basi nitake kuwaambia swala la Feitoto sana sana nasimama kwenye uongozi wa Yanga. Yanga wanaye mwanasheria, Yanga wanayo katiba ya TFF. Ndani ya katiba ya TFF inazungumzia sheria za michezo kwa mchezaji, haki za mchezaji kwa klabu. Hilo linaeleweka, liko wazi. Mwanzoni Frederick ya Yanga Zengwe kwa juu ya Bernard Morrison walikwenda mpaka kasi. Tulichosubiri hatua ya mwisho tunakuja kuambiwa tumeshindwa na faini juu. Hapa tumekwenda wapi? Ikarudia tena Hamisi Tambwe akatupeleka mahakamani tukamlipa. Ikarudia tena kocha aliyotamka vibaya akafukuzwa, akaelekea zake huko South Africa, huyo naye akatushtaki, Yanga ikalipa. Hebu tujiulize,
Kwa kusema hivyo unalionaje sasa la Feitoto nalo mtatozwa?
nakuja huko, usinipeleke haraka unavyotaka wewe mwandishi. Mimi ninakuchambulia vitu. Sasa leo anakuja Feitoto aliyekuja kutoka Singida, anakuja pale, anafika pale, anacheza mpira. Bahati nzuri huyu mfanyabiashara rais anakuja kuingia katika mkataba wa kuuza jezi, na yeye akaona hawezi kuuza jezi mpaka aweze kusajili wachezaji, na hao wachezaji atakaowasajili atawalipa mwenyewe. Na badala ya hapo akaona basi aongeze awe mgombea. Bahati nzuri watu walipoona fadhila zake wakampa nafasi, akawa mgombea huru, hana mpinzani, akapita. Leo hatua ya mwisho tunakuta kijana wetu Feitoto anasema labda nikitaka nirudi Yanga basi huyu rais wa Yanga yeye aondoke, meneja Yanga. Hivi alochaguliwa na watu 5,000 na wewe uliosajiliwa kama mfanyakazi, itakuwaje hapa? Kuna vigezo gani kati ya rais na huyu? Kilichoongelewa nini hapa? Iko katika mabano, hatuwezi kujua, kwa sababu aliyeshika mpini na aliyoshika makali akivuta huyo aliyoshika makali atakatika. Kwa kuona mazuri tu, tunayo dokta anaongoza nchi, jemedari, amiri jeshi Mama Samia Hassan Suluhu. Huyu yeye ameliona akawaita njooni. Hivi kuna utata gani hapa? Hii hapa taasisi kubwa imeanzishwa 1935, ina viongozi wengi waliopita, mmejenga majengo, mnahitaji kufanya vitu vya maana. Leo mnakuja kukaa kupoteza wakati na huyu mtoto mdogo wa kumlea wenyewe eh? Hebu kwanza fanyeni maamuzi alafu mniletee baada ya wiki mbili. Wakajiuliza, akawa amegonga puani, mmerudi mdomoni, meno yako nje. Bwana wewe, sasa tutaachana na wewe. Inawezekana chini ya carpet tayari huyo mtu kisharuhusiwa aondoke zake. Sina uhakika nalo. Nieleweke vizuri hapa. Lakini watu wanasema ukisikia panapofuka moshi moto upo. Halafu kuna kitu ambacho mnachofanya kila jambo kwa mama, kila jambo kwa mama. Mbona hii klabu mnaifanya kama chama cha siasa?
Hebu fanyeni kwa muone kwamba hii klabu ya mpira iliyoanza muda mrefu, imecheza na timu kubwa, ina waadilifu wazuri, wanaongoza klabu. Fanyeni hivi. Leo mimi sijasikia Simba kuna mgogoro kama hii. Hamna. Leo Simba anafanya vitu vyao kwa uhakika. Kweli hawakuchukua kombe. Hawakuchukua, hakufika nafasi hiyo. Lakini Simba anajivunia sasa hivi wanasajili, wanaandaa mwakani tuangaliane. Sasa leo mtakuja kumpa Nabi nayo yeye mkataba wake mwishoni kama mwaka wa jana uliokwisha. Hebu angalieni haya jamani. Dhahabu haichezewi chooni. Ikitumbukia uwezo ukaitoa hiyo. Ha? Leo mmekaa mnasubiri, sajilini mapema. Sajilini vitu vilivyokuwa halali. Mnaingia kwenye klabu bingwa. Tumechoka kutukanwa na watani wetu. Sio wanatutukana, wanatufundisha kwamba jamani, nyinyi mbona mmeishia huko kwenye wachovu. Lakini mtu anaokutukana mchana kweupe anakufundisha, anakunyima chakula anakufundisha ukalime. Leo kama sio maringefika kule. Na tumshukuru Nabi sana. Anajua kupossession mpira, kuwafundisha watu. Unaona bwana, tupeni macho muangalie. Tengenezeni scout ya kutafuta wachezaji. Ni mapema mno. Tuwavue lawama viongozi.
Sawa sawa.
Mnajengeneza chuki. Na wewe mama mwandishi wa habari, hizi habari zote uzitoe live zionekane. Sio tena kwenda kubana bana. Wewe sio unaosema, wewe umetaka kujua maoni ya watu.
Sawa.
Sawa?